Mimi nilikuwa nachunga ndama, nilikuwa naongea simu, ushtukia wameshanikamata sasa. Wataka kukimbia wakaniweka bunduki kwenye uso, nikakaa chini ya ulinzi, wakanipiga mijeki, wakaenda pale sasa Bagani sasa kambini kwetu, wakaanza sasa kunipiga sasa, wakaanza kunipiga, wamenipiga maana wamenipiga hadi nikazimia, wakaanza kunimwagia maji machemu, yakaisha hapo maji machemu, wakaanza kunimwagia maji ya baridi, hadi nikaanza kujisikia afu walivyokuwa wananipiga, wamenipiga mno jana, na yaani hadi fahamu zikaisha fahamu zote.
Nilikuwa nalima huko porini, nikaona watu wamekuja. Hakutuuliza kila kitu chochote tu, wakafikia na kutupiga. Tukapigwa wee, tukapigwa, ilikuwa muda saa 4:30. Yaani mimi nikapigwa kuliko huyo mzee mwingine ambaye tulikuwa naye. Mimi nikapigwa sana nikaumia kuliko yeye. Hadi nikafungiwa na kamba miguu zote na mikono zote. Hao watu walikuwa wamevaa nguo za kijeshi hao. Bapa za panga, rungu, yaani na kitako cha bunduki hapa kichwani wakanipiga hapa. Na aliyekuja kuniokoa, kuna watu wakapita, sijui walikuwa na pikipiki, wakatuona sasa tuko porini tuko hoi. Wakaja kutuamsha, kutukuta tuko vibaya, semi niko vibaya. Akasema huyu dogo tumpeleke nyumbani, nikawaambia nakoishi wakanileta.
Yaani ilikuwa jana asubuhi tulienda kule shambani, mtoto yani maliasili kaingia mle porini, ule muda wa kukimbia mtoto kama amenipotea mle porini. Nilimtafuta sikumuona, na leo asubuhi tumeamkiako hatujampata.
Anaitwa nani?
Anaitwa Budele.
Nani?
Budele Majuto, miaka 5 na miezi 8, hajaanza shule,
Budele nani? Ana miaka mingapi? Anasoma mangapi? Ehe. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hujamuona.
hatujamuona.
Unaiomba nini serikali?
Naomba inisaidie.
Katika taarifa yetu hiyo tumegundua mambo kadha wa kadha, ikiwemo matumizi ya nguvu kupita kiasi, lakini pia matumizi mabaya ya sheria, kwamba katika hali ya Samina kwa mfano, kipigo ambacho wananchi wale walifanyiwa haikuwa na usahihi huo. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua hatua za kinidhamu na za kiutumishi kwa wale wote ambao walihusika.